Bana, moya kwa moya kutokea nyumbani kwa Nandy ambapo unaona kile ambacho kinaendelea ni Zuchu final wamekutana na mrembo Nandy bana, na kila kitu pia kiko sawa kabisa. Na wewe ambaye ulikuwa naamini hili haliwezi kuhappen, mimi nikupe pole tu. Kama unakumbuka na kuninukuu vizuri tu, nimezungumza mara nyingi sana hili kwa sababu ukifuatilia vizuri utagundua hiki ambacho Zuchu amekifanya na Nandy ni kama ilikuwa ndoto kwa watu wengi, hakuna ambaye alitegemea, lakini kwetu sisi ambao tumekuwa tukishuhudia kwamba hii vita ya Zuchu na Nandy inalazimishwa na mashabiki zao, wala wao hawapo hivyo, tulikuwa tunaamini hili jambo linaweza kutokea, ni la kawaida sana kutokea sehemu ambapo tunapata upepo pia wa hapa na pale, lakini kubwa zaidi pia Hot Chamber tumeahidi kusogeza hiki ambacho tunakusogezea popote ambapo wewe unakuwa sasa hivi. So endelea pia kuitazama Hot Chamber, lakini pia hakikisha kudondosha jumbe zako kupitia sehemu ya maoni hapo down, ili mimi na wewe pia tuweze kwenda sawa na kuelewana zaidi uzuri, au vipi bwana? Sasa unafahamu pia kama stori zilizopo mtaani, watu wengi wanaamini kama Zuchu na Nandy ni maadui wakubwa sana, lakini nikikurudisha tu kwenye reality ni kwamba Zuchu na Nandy hawana uadui. Hili nilizungumza pia I think juzi, lakini wengi kwenye jumbe zenu kama tukawa tunabishana hivi, nikaona watu wengi mnaona kama mimi ndo mchawi wa hili jambo, lakini I know that, na nilizungumza kwamba Zuchu na Nandy hawana bifu kabisa, ila mashabiki wanajitahidi kumtengeneza Diamond wa kike na Alikiba wa kike, lakini ni kama wao hawapo tayari kwa sababu kadhaa ambazo tumekuwa tukiziona. Unaona sometimes pia Zuchu akitoa wimbo Nandy ana comment kupitia Instagram account, na mara mwisho Nandy alitoa listi ya wasanii wa kike ambao wanaweza kugeuza game ya Bongo Flava ikawa ya moto, wakawafunika hata watoto wa kiume, na aliweka listi ya wanawake ambao wanawaaminia. Pale alimweka Zuchu, alimweka Abigaili, akajiweka na yeye, lakini pia bila kumsahau Maua Sama, na akamwacha bidada Ruby. Sasa Ruby alikuja kucomment pia na akasema, nyinyi wote nyimbo zenu 100 mnazotoa, yani mkitoa nyimbo hata 20 kwa mwaka, mimi nikitoa nyimbo moja ni sawa na nyimbo zenu zote. Nafikiri unadhani kwa nini Nandy alimwacha Ruby kwenye list yake? Ana tatizo naye lolote? Wengine wanasema ni kwa sababu ya marehemu Ruge, lakini wengine wanasema ni kweli kwa sababu si uongo kwamba Ruby haimbi, lakini mziki wa Ruby hauendi popote. Yani ni mziki ambao anaufanya vizuri, lakini huwa unaishia kupotea tu bila matunda kuonekana sana. Hata show za Ruby nje ya Dar ni ngumu kuziona. Amekuwa ana perform live sana kwenye matamasha ya serikali na shughuli zingine za wanawake na vitu vingine kama hizo hapo. So nafikiri hiyo ndio ilikuwa sababu ya Nandy kutomweka Ruby kwenye list yake ya wanawake ambao aliamini wanaweza kuipeperusha bendera ya muziki wa Bongo Flava wakawagalagaza hata boys. Si ndio eh? Hivyo vitu ndio vinavyokwendaga bana. Sasa jana ni siku ambayo Zuchu alipata nafasi ya kukutana na mtoto wa Nandy na akawa amembrace, niseme hivyo. Na moja kati ya jambo ambalo mimi limenifurahisha bana, ni pale ambapo niliona Shilole pia yuko pale bana, hivi watakuwa wamedondoka Zanzibar tayari eh? Bana, kwa Zanzibar kina happen sana. Sasa tumeona pia Zuchu akiwa amembeba mtoto wa Nandy anafurahia, lakini kwenye hili pia ameahidi Zuchu kwamba anategemea kupata mtoto wa kiume, na amemwahidi Nandy pia kwamba mtoto wa kwake ndio atakayemuoa mtoto wa Zuchu. Sijui kama unanielewa. Kwa alisema hivyo kwamba anaamini mtoto wake yeye ndo atamuoa mtoto wa Nandy. Huyu wa Nandy ni wa kike, kwa hiyo ni kama anaelewa. Tunachanganywa sana na hizi story kwa sababu Simba aliahidi Januari, not Januari, mwakani kuanzia mwezi wa kwanza anatarajia kupata mtoto, na Zuchu mara kadhaa amekuwa akiongea hivyo, na jana pia amesema kwamba mtoto wake wa kiume ndiye atakayemuoa mtoto wa Nandy. Kwa hiyo ni kama hata ultrasound imeshafanyika, anaelewa kile ambacho kinaendelea tumboni mwake, si ndio eh? Bana, so tuendelee kusubiri pia, maybe hivi vitu vinakuja. Bandugu wengi wamekuwa na mshauri Zuchu pia kwamba kumbuke kwamba atakapomzalia Simba D3 Diamond huenda ukawa ndio mwisho wake pia kwenye hii game ya Bongo Flava. Una lipi la kumshauri huyu mtoto Bi Khadija Omar Kopa? Amzalie Simba au apige kimya kwanza, asikilize maneno ya waja. Bana, asema wenzako kina Zari walizaa bana, alikawakuta jambo kina Tanasha baada ya kuzaa tu kaambia mama mlango ule pale, ni matukio kwa kwenda mbele bana.
Inatosha sana. Let me sign out midai hapa SMBA Samba. Niko press napata upepo mzito sana, lakini nimekusogezea kile muhimu kabisa. Asante.